Tango lina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwanza huwa linaongeza vitamini A, linawezesha macho kuona vizuri, linaongeza vitamini B na linaongeza pia vitamini C katika miili yetu. Na tango linatamanisha sana kula kwa wale wanaopenda kutafuna. Tango ni tunda ambalo unaweza ukalitafuna muda wowote ule. Sasa namna gani unaweza ukalilima tango? Kuna hatua ambazo inabidi uzifuate katika ulimaji wa hili zao la tango. Cha kwanza kabisa inabidi uandae bustani yako vizuri, uipigashe vizuri. Ukishaandaa bustani, wengine sio bustani, unaweza ukaandaa hata makopo. Na ukaliandaa kopo lako vizuri, ukalitia udongo wenye rutuba safi, ukaweka mbolea ya samadi. Baada ya hapo utachukua mche wa tango ambao ulikuwa umeuatika kwenye kitalu fulani, alafu baada ya hapo ndo utaupandikiza. Ukishaupandikiza, hatua inayofuata inabidi umwagilie maji, maji ya kutosha. Unamwagilia maji, unamwagilia maji. Baada ya wiki mbili, tango utakuta limeanza kuchangamka. Na tango hakikisha baada ya kuwa limeanza kuchangamka, kama litakuwa lina majani yang'olelee vizuri, yatoe yale majani. Alafu hakikisha liko katika hali ya usafi kabisa, kwa sababu likiwa katika hali ya usafi litaepukana na magonjwa yale ya majani pamoja na magonjwa ya maua ambayo yale yakizidi huwa yanasababisha tango linanyong'onyea na tango linakuwa lina wadudu ndani. Kwa ukishafanya hivyo, hakikisha kwamba unamwagilia maji ya kutosha, na tango kama umelitunza vizuri, mwagilia vizuri, ndani ya siku 60 huwa linaanza kutoa mazao. Sasa likianza kutoa mazao tango lako, hakikisha unachuma yale matango, unayaweka kwenye kikapu vizuri, halafu unayaweka sehemu kavu, kwa sababu ukiweka sehemu mbichi yataathiriwa na wadudu. Baada ya hapo unaweza ukayatumia kwa matumizi ya nyumbani kula, au pia unaweza ukayapeleka sokoni ukauza. Tango moja linaweza likawa shilingi 200, 300. Sasa kama je una matango 5,000, 6,000, unaweza ukapata karibu 100,000, laki mpaka kufikia milioni. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kinaweza kikutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukajikuta unajenga nyumba, unanunua gari, na wewe mwenyewe kimaisha unakuwa na maisha mazuri, tofauti na mtu ambaye hajihusishi na kilimo hiki cha tango. Kilimo hiki cha tango mtu yeyote anaweza akakiapply kwa sababu hakina gharama kubwa ya uendeshaji wake. Mtaji wa 100,000 tu unatosha, tayari wewe unakuwa unaweza kulima eka za kutosha za tango. Na pia mbegu za tango zinapatikana maduka ya kilimo, TFA na kila sehemu.